Imechukua muda mrefu sana kutafuta taarifa za hii jet hatari ya Urusi SU-57 au kama NATO wanavyoiita FELON. Nimekuwa nikipitia mafaili mengi ya asili ili kujua design ya hii jet, na hii ni kwa sababu wengi mliomba niongelee hii jet. Sasa hii hapa video ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu sana. Mambo vipi internet? Karibu Maxtech TV show ambayo leo itaishindanisha SU-57 na F-22 RAPTOR. Tukizungumzia SU-57 tunaongelea jet ya generation ya 5, na Urusi wanaamini jet ya generation ya 5 inatakiwa iweze kufanya hivi vitu vitano. Kwanza iweze kwenda speed ya supersonic cruise, iwe na stealth technology, maneuverability, advanced avionics na internal weapon bay. Nitaeleza maana hivi vitu baadaye. Okay, SU-57 FELON ni multi-role fighter iliyotengenezwa na kampuni la Sukhoi. Hapa ni mwaka 1999. Multi-role inamaanisha jet yenye uwezo wa kufanya mashambulizi angani na ardhini pia. Wote tunajua Russia walichelewa kupata jet ya generation ya 5 nyuma ya Marekani na hii F-22 RAPTOR pamoja na China J-20 yao Mighty Dragon. Sasa hebu tuanze kucheki stealth technology kwenye hii jet. Kama nilivyosema, moja ya kitu muhimu kwenye jet za generation ya 5 ni stealth technology, yani uwezo wa jet kutoonekana kwenye rada kirahisi. Watu wengi huwa wanaamini hizi ndege ambazo zina stealth technology eti hazionekani kabisa kwenye rada. Hizi jet zinaonekana kwenye rada. Lengo la kutumia hii teknolojia ni kuchelewesha maadui wasiweze kuiona hii jet kabla yenyewe haijafanya mashambulizi. Sasa kwenye ndege ambazo kazi yake huwa ni kulipua sehemu kubwa, yani bombers, zenyewe zinatumia hii teknolojia ya stealth kupunguza range ya mifumo ya ulinzi wa anga, yani kutengeza magap kwenye hii mifumo ya ulinzi wa anga ili sasa hizi ndege ziweze kupita salama. Lakini kwenye fighter jets kama hii SU-57, teknolojia hii inaipa faida kubwa sana, yani uwezo wa hii jet kuwa ya kwanza kumuona adui kabla adui hajaiona. Wengi tunajua rada inavyofanya kazi, yani ni kama kioo chako cha kujiangalia. Rada bana inatuma mawimbi ya radio yakidunda kwenye jet au ndege yanarudi kwenye receiver na kuonyesha kuwa kuna ndege angani. Hii njia inaitwa specular reflection. Sasa ili jet kuepusha hii ni lazima zipunguze sehemu ambazo ziko flat sana. Kwa mfano ukiangalia mkia wa ndege unakuta una horizontal pamoja na vertical stabilizer ambazo zimewekwa kwenye angle 90. Hii sasa ni sehemu nzuri sana ambayo rada inaweza ikadunda kwenye sehemu mbili tofauti na kurudisha taarifa kwenye receiver kuwa angani kuna ndege. Kwa hiyo njia nzuri ya kuepuka hii ni jet kutoa kabisa huu mkia. Kama tunavyoona hii ndege ya B2 Spirit ilivyofanya, haina mkia kabisa. Lakini kutoa mkia kwenye ndege inamaanisha inapunguza uwezo wa ndege kufanya manuva ambayo kwa ndege kama ya jet inatakiwa kuyafanya. Sasa baada ya kufanya hivi, jet za generation ya 5 zinatumia mkia ambao una shape ya V au V tail. Sasa huu mkia wa V unafanya kazi kama mkia wa kawaida. Kwa mfano ukipindisha kulia, huu mkia utaipa hii jet yaw control, au unaweza ukapindisha kwenye direction opposite, huu mkia utaipa hii jet kitu inaitwa pitch control. Na ukiangalia SU-57 utaona ina mkia wa V. Sasa na kwa kuwa jet zinatakiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya manuva haraka sana ili kukwepa makombola, pia zinatakiwa kuwa na elevator. Na hii elevator na yenyewe imedesigniwa kupunguza kona ambazo rada inaweza ikadunda na kurudisha taarifa kwa kuna jet angani. Kwenye design ya hizi jet za generation ya 5, pia sehemu ambapo engine zimewekwa zinahakikisha kuwa rada ambazo ziko ardhini haziwezi kuziona kirahisi. Okay, sehemu nzuri ya kuweka hii njia inayochukua upepo wa engine ya jet, engine air intake, ni kuiweka juu ya ndege kama hii ndege ya Marekani walivyofanya. Hii inamaanisha rada ambazo ziko ardhini haziwezi kutumia hii engine air intake kudunda na kurudi kwenye receiver. Lakini kwenye ndege kama jet ambazo zinategemewa kufanya engo hatari za manuva, kuweka hii air intake kwa juu inamaanisha kwenye baadhi ya manuva ambayo hii jet ikiwa inafanya, engine zake zitakosa pressure kubwa ya hewa inayotakiwa kuendesha hizi engine, na hii sasa litakuwa tatizo. Engine air intake ambazo ziko kwa chini ya jet haziwezi kuzuru maneuverability ya jet, lakini itaifanya hii jet ionekane kwenye rada kirahisi. Sasa kwa hizi sababu ndio maana kwenye jet ya hii SU-57 wameweka air intake mbili kwenye upande wa kushoto na kulia, yani twin air intake. Na niseme hii design ya hizi engine air intake zinaifanya hii jet ionekane vizuri sana.
Lakini kwa sababu ya hii design, na hii ni kwa sababu kila design ambayo iko kwenye hii jet inahakikisha kuwa mawimbi ya rada hayatafanikiwa kudunda na kurudi kwenye receiver ya rada. Sasa hebu tuangalie design nyingine ambayo inaifanya hii jet isionekane kwenye rada kirahisi. Okay, sehemu zilizochongeka sana huwa ni adui mkubwa sana wa rada, sababu mawimbi ya rada hapa yanasambaa. Lakini mawimbi ya rada pia yanaweza kasafiri kwenye mabawa ya ndege na kutoka mwisho wa mabawa yakiwa na nguvu sana na kuelekea kwenye receiver. Sasa nguvu ya mawimbi ya rada yanaweza kupunguzwa kwa tekniki moja rahisi sana. Okay, tunajua nguvu ya haya mawimbi ya rada inaongezeka kutokana na urefu wa sehemu ilipotua. Sasa ukichonga hii sehemu zikatengeza kitu kama cha zigzag, yani kona zenye ncha kali, itapunguza mawimbi ya rada ambayo yanatoka na kurudi kwenye receiver. Kwa mfano hapa utaona hii tekniki imetumiwa sana kwenye hii ndege ya B2 Spirit. Lakini ukiona hii jet ya SU-57 unaweza ukasema hii tekniki haijatumiwa kabisa. Lakini sasa ukiangalia sehemu zote ambazo zinafunguka, kwa mfano sehemu ambapo matairi ya hii ndege yanatakiwa kutoka, lakini na sehemu zingine zote ambapo hii ndege inafunguka, utaona mifuniko yake imejichonga kama hivi. Hii inapunguza nguvu ya mawimbi ya rada ambayo itarudi kwenye receiver. Na vitu vingine ambavyo viko kwenye design ya hii jet ambavyo vinaifanya isionekane kirahisi kwenye rada ni hii canopy. Yani hiki kioo ambacho kinamlinda rubani kwenye hii jet. Sasa hapo ukikiona hiki kioo unaweza ukakiona ni kioo cha kawaida, lakini amini nikikwambia hiki kioo kimewekewa layer 10 za coating tofauti tofauti, na hii yote ni kumkinga rubani asionekane kwenye rada kirahisi. Sasa kama umeangalia hii video vizuri, utaona hapa walikuwa na test jet zikiwa na rangi tofauti tofauti. Sasa rangi iliyochaguliwa kwenye hii jet wanaita Pixel Variant namba 511, na hii ilichaguliwa kwa sababu ni rangi inaifanya hii jet isionekane kwenye macho kirahisi. Sasa kuelewa hii swala ni kwamba hebu chukulia mfano hapa kuna uniform mbalimbali za wanajeshi. Sasa ukitumia miwani ya kuangalia usiku utaona kabisa hizi uniform zenye madoa madoa au pixel ni kama hazionekani kabisa, lakini hizi zingine zinaonekana kirahisi. Kwa hiyo uamuzi wa kutumia hii rangi ya madoa madoa kwenye hii jet ya SU-57 FELON ni kuifanya isionekane kirahisi kwa macho. Lakini pia material ambayo yametumika kutengeneza hii jet yanaifanya isionekane kwenye rada kirahisi. Na haya material ni mchanganyiko wa material, yani composite material. Vitu kama polymer, fiberglass na aluminium load bearing pamoja na honeycomb fillers, kwa pamoja haya material yanaitwa LAM, yani radar absorbing material. Na haya material yote yanaisaidia kupunguza mawimbi ya rada yasiakisi hii jet na kurudi kwenye receiver za rada. Haya material yananyonya baadhi ya frequency za rada, lakini pia yanasaidia kupunguza joto la hii jet, yani infrared signature, ili sasa kuepusha makombora yanayotumia joto kufuata jet na kuilipua, yani heat seeking missile, yasiweze kuifuata hii jet. Kwa hiyo ni kusema teknolojia ya hii jet ya kutoonekana kwenye rada ya kirahisi ni kutokana na shape nzima ya hii jet canopy ambayo inamziba rubani asionekane kwenye rada ya kirahisi kwa kutumia special coating. Material yote yaliyotengeneza hii airframe nzima ya hii jet pamoja na rangi yake ya kisasa. Lakini swali linalobaki ni kwamba engine ya hii jet imetengenezwa kwa chuma. Hii inaifanya hii jet ionekane kwenye rada kirahisi. Na watu wengi wanasema kati ya jet ya J-20, hii ni jet ya Wachina, pamoja na F-22 Raptor, hii ni jet ya Wamarekani, pamoja na SU-57, hii jet ya Urusi. Hii jet ya Urusi ndio inaonekana kuwa ina RCS kubwa kuliko jet yoyote. RCS hiki ni kipimo ambacho kinaonyesha ni ukubwa gani wa jet unaonekana kwenye rada. Japokuwa RCS ya hizi jet zote tatu ni top secret, lakini Lockheed Martin waliotengeneza hii jet ya F-22 Raptor wanasema RC yake kwenye baadhi ya upande ni steel marble. Yani ukubwa wa hii jet unaonekana kwenye rada ni square meter 0.0001. Huku sasa RCS ya jet ya SU-57 ni square meter 0.1 hadi 1. Kwa hiyo hii inamaanisha hii jet ya Urusi itaonekana kwenye rada kirahisi kuliko hii jet ya F-22 Raptor. Sasa unaweza ukadhani hili ni tatizo kwa Urusi. Hapana. Urusi wenyewe waliamua hii design yao kuwa hivi sababu SU-57 inatakiwa kufanya kazi huku ikisaidiwa na mifumo ya ulinzi wa anga kama hii mifumo ya ulinzi wa anga ya S-400 na S-500 ambayo ni mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa marefu sana. Kwa hiyo hii inamaanisha SU-57 ni jet iliyodesainiwa kupigana karibu na vikosi vya Urusi, lakini F-22 Raptor, hii jet ya Marekani, yenyewe inatakiwa kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya adui ikiwa mbali na vikosi vya Marekani. Kwa hiyo hii inamaanisha stealth technology kwa Marekani ilikuwa muhimu sana kuliko kwa Urusi, na Urusi wenyewe waliamua kufocus kwenye vitu vingine zaidi, na naenda kuviongelea hapa. Sasa kama nilivyosema, Urusi wao waliamua wasihangaike sana na hii stealth technology, wakaamua waipe jet yao uwezo mkubwa sana kwenye upande wa engine. Sasa hii jet inatumia engine mbili, hizi ni NPO Rauka Saturn SDLI 117, hizi ni turbofan engine. Hii ni engine mpya kabisa kwenye jeshi la Urusi na wametengeneza special kwa ajili ya hii jet ya SU-57. Na hizi engine mbili zote zinaipa hii jet msukumo hadi wa kilonewton 171.7. Hii inamaanisha hii jet ina uwezo wa super cruise kwa spidi ya Mach 2. Yeah, kama unakumbuka nisema Russia naamini super cruise ni uwezo muhimu sana kwenye jet za generation ya 5. Na super cruise bana ni uwezo wa jet kufika spidi ya supersonic, yani spidi ya mara 1.5 zaidi ya ile ya sauti bila kuwasha engine zake kwa muda mrefu sana, afterburners. Huu uwezo wa super cruise unaifanya hii jet kutotoa joto kubwa sana, joto ambalo linaweza kufuatwa na makombora yanayofuata joto la jet kwa ajili ya kuilipua, yani heat seeking missile. Lakini huu uwezo wa super cruise unaifanya hii jet kutunza mafuta mengi sana. Okay, jet za generation ya 4 zinaweza zikafika hii speed, lakini haziwezi kuimaintain speed kwa muda mrefu sana sababu zitatumia mafuta mengi sana. Yani ni kwa dakika 3 tu ndo zinaweza zikamaintain speed. Yeah, engine mpya na yenye nguvu sana inamaanisha uwezo mkubwa wa hii jet ya SU-57 kufanya manuva hatari angani. Yeah, na hizi engine mbili sio zina nguvu tu, pia zinatumia tekniki moja muhimu sana inaitwa thrust vectoring, yani uwezo wa kuchezesha hizi engine kwenye engo mbalimbali ili jet sasa iweze kufanya manuva hatari angani. Okay, F-22 Raptor hii ni jet ya Marekani, pia inatumia hii tekniki ya thrust vectoring, lakini engine zake zinaweza kwenda juu na chini tu. Sasa hii inaifanya F-22 kuwa ni jet yenye uwezo mkubwa sana wa kufanya manuva angani kuliko jet zote za Marekani. Lakini SU-57 bana, engine zake mbili zinaweza kucheza kwenye kila upande, yani juu, chini, kushoto, kulia, kila engo na bila kutegemeana kabisa. Tukumbuke F-22 Raptor zinaweza kwenda juu na chini tu. Kwa hiyo inaifanya SU-57 FELON kuwa ni jet namba 1 duniani yenye uwezo mkubwa wa kufanya manuva hatari angani. Na leo sasa nitakuonyesha uwezo wa hii jet wa kufanya manuva. Hebu kwanza ona hapa, hii jet inapinda kushoto na kulia, alafu inazunguka. Haya manuva yanaitwa barrel roll maneuver. Okay, najua unasema Max, mbona haya manuva tumeona hata jeti zingine za kawaida zinayafanya? Amini nikikwambia kuna manuva ambao hujawahi kuona jeti ya kawaida ikifanya. Na haya ni Cobra maneuver. Haya ni manuva hatari sana ya kukwepa makombola. Na hii jet kwanza inainua kichwa kama cobra, alafu baadaye inapiga kona hatari ya J. Sasa haya manuva ni engine za thrust vectoring tu ndo zinaweza zikayafanya. Sasa na aina nyingine ya manuva hatari ambayo hii jet inaweza ikafanya ni haya yanaitwa Pugachev Cobra, au wachambuzi wengine wanavyoyaita Couchbell maneuver. Yani hii jet inapanda kama cobra maneuver mwanzoni, alafu kisha inarudi nyuma kama jani lililodondoka kutoka mtini. Haya manuva ni hatari sana. Sasa ili uamini kwa haya manuva ni hatari, waliyatumia kwenye movie inaitwa Top Gun Maverick. Na hii jet ya SU-57 ilikuwa inakopa kombola ambayo ilifyatuliwa na Tom Cruise. Cheki haya manuva yalivyo hatari sana. Hii ni hatari. Okay, tunajua uwezo wa jet kupaa huku ikiwa imesafiri umbali mfupi sana kwenye runway yake, yani short takeoff, ni moja ya kitu ambacho Russia wanaamini lazima jet ya generation ya 5 iweze kufanya. Sasa hebu angalia hii video hapa. Hii jet ya SU-57 hapa inataka kupaa, na kama inaonekana haiongezi speed hivi, lakini baada ya muda kidogo tu tunaona imeshaanza kupaa, na inapaa huku imeangalia juu sana, yani kama rocket inavyopaa. Na ikifika juu tunaona tayari ishaanza kufanya manuva ya hatari. Okay, mtaalamu yoyote wa jet ukimuonyesha hii atakwambia short takeoff pamoja na aerobatic maneuver yanaweza kufanya kwenye airframe inayotumia stage 1 engine. Kwa hiyo hii jet unaiona hapa haina ile engine ambayo Russia wametengeneza kwa ajili ya hii jet ambao wanaita second stage engine. Kwa sasa hivi Russia wanatumia zile engine za zamani za Su-35 kwenye hizi jet za SU-57. Na hii ni kwa sababu Russia wamepata tabu sana kuifanya hii engine ya NPO Lauka Saturn SDR 117 kufanya kazi kwa ufanisi unaotakiwa. Na hii ndio inasemekana ni sababu kwa nini India, ambao ndio walikuwa mapatna wa Urusi kwenye kutengeneza hii jet, waliamua kuachana na hii program sababu engine za hii jet zilikuwa zinazingua sana. Na mpaka sasa hivi kwenye hii program imefanikiwa kutengeneza jet 16 na inasemekana ni jet moja tu ndio na hizi engine za SDI 117. Zingine zote zinatumia hii engine ya Su-35. Lakini Russia wamesema wanatengeneza engine nyingine ambayo itasolve ile tatizo. Hii ni SDI 30 na inasemekana itaanza kuwekwa kwenye hizi jet hivi karibuni. Sasa just imagine haya manuva yote na hii nguvu yote kutoka kwenye hii engine inatoka kwenye hii engine ya zamani ya Su-35. Vipi wakiinstall engine yake ambayo inatakiwa second stage engine, hii jet itakuwa hatari. Advanced avionics. Sasa ukiweza kuona ndani ya pua la hii jet utakutana kuna kitu kinaitwa X-band Onboard Active Array Radar System. Hii ni rada tofauti kabisa na rada za kawaida ambazo tumezoea kuziona. Na hii aina ya rada mara ya kwanza ilizinduliwa Soviet Union, na wao ndo walikuwa wa kwanza kutengeneza hizi aina za rada, yani phased array radar. Na hii ilikuwa ni miaka ya nyuma sana. Kipindi hicho nchi za magharibi zikiwa bado zinashangaa shangaa tu. Kipindi hicho hizo rada zilikuwa na uwezo wa kutrack target 10 huku zikiweza kushambulia target zingine 4 kwa wakati mmoja. Na hiki kitu kilikuwa ni cha ajabu sana kwa kipindi hicho sababu ilikuwa zamani sana. Okay, wote tunajua ile rada iweze kufanya kazi lazima iwe na antena na receiver. Sasa hizi phased array radar zina viantena vidogo vidogo sana na viko vingi sana. Sasa zamani hizi rada zilikuwa zinaitwa passive phased array. Inamaanisha kila antena zilikuwa zimekonektiwa kwenye system moja ambayo inaendeshwa na transmitter pamoja na receiver moja. Hii inamaanisha hii rada ilikuwa inaweza kumulika sehemu moja tu kwa wakati mmoja. Kwa mfano, hii rada ikifanikiwa kuona jeti mbili zinakuja huku zikiwa pamoja, alafu baadaye jeti moja ikahamia upande mwingine, inamaanisha hizi antena hazitakuwa na uwezo wa kutrack jet iliyoenda kona nyingine. Lakini kwa hii jet ya SU-57, phased array antena inazotumia ni hizi zinaitwa active phased array. Hii inamaanisha kila antena ina transmitter yake pamoja na receiver yake, yani ni circuit mbili tofauti. Kwa hiyo inafanya kila antena ijitegemee. Hii sasa inamaanisha hii jet inaweza kuona target tofauti tofauti ambazo ziko kwenye engo mbalimbali kwa wakati mmoja. SU-57 rada yake bana inaweza ikaona umbali wa kilomita 400. Pia inaweza ikatrack target 60 kwa wakati mmoja, huku ikishambulia target 10 zingine kwa wakati mmoja. Hii ni hatari. Na ukilinganisha idadi ya antena ambayo hii jet inazo, yenyewe ndio inaongoza kuwa na antena nyingi kuliko hii F-22 Raptor. Na kitu kingine ni kwamba hii SU-57 haitumii tu rada yake kuona target za kulenga, pia inatumia kitu kinaitwa KSV Infrared Search and Track System, au jina lake lingine ni Stealth Killer. Sasa huu mfumo wa ISRT unaisaidia hii jet kutafuta jeti zingine kwa kutumia joto la jeti zinazotoa. Na hili joto halitokani na engine tu za hizi jet, hapana. Lakini pia joto linalotokana na mwili wa hizi jeti zikiwa zinasafiri spidi kubwa sana. Okay, tunajua jeti zikiwa zinasafiri spidi kubwa, kwa mfano ya supersonic, msuguano wa hewa huwa unasababisha joto kubwa sana lijitengeneze kwenye mwili wa hizi jet. Kwa hiyo kwa kutumia hii sensor ya ISRT, hii jet ya SU-57 inaweza ikatrack jet zingine kwa kutumia hii teknolojia na kuzilipua. Kinachonishangaza ni kwamba hii jet ya F-22 Raptor haina uwezo wa ISRT, na hii inanishangaza sana sababu hii jet imetengenezwa kwa ajili ya kushambulia target za angani au kushambulia jeti zingine. Hii ni air superiority jet. Kwa hiyo ni muhimu sana ingekuwa na uwezo. Lakini ni kusema tu kwamba huu uwezo unaipa faida kubwa sana hii jet ya SU-57, sababu kwa mfano siku moja zikikutana na F-22 Raptor, nadhani itautumia uwezo sana kuishambulia hii jet kuliko kutumia rada, sababu hii F-22 Raptor haionekani kwenye rada kirahisi. Na ndio maana mfumo unaitwa the Stealth Killer. SU-57 bana ni jaribio la kwanza la Urusi kufikia uwezo unaitwa sensor fusion. Hii ni kuhakikisha kuwa hii jet inatumia mifumo mingi ya kielektronic, na hii yote mifumo iko chini ya Information Management System moja iliyotengenezwa na kampuni moja inaitwa GRPZ. Vitu kama hii rada yake ambayo inatumia N036 AESA radar system pamoja na L102 Himalayas Electronic Countermeasure System. Hii mifumo yote inafanya kazi kwa pamoja. Pia hii jet inakuja na rada mbili zingine ambazo ziko juu, na hizi zinasaidia hii jet kuona makombora yanayotokea mbali na kuweza kuyakwepa. Lakini pia hizi rada ambazo ziko juu zinaisaidia hii jet kuongoza makombora hadi kwenye target yake bila kutumia rada ambayo iko kwenye pua la hii jet. Kwa hiyo hii inamaanisha kuwa hii jet sio lazima iangalie target yake ndio iweze kuilenga. Urban transceiver pia zipo kwenye mabawa ya hii jet, na kazi ya hizi transceiver bana ni kuharibu mawimbi ya rada ya maadui ambao wanataka kuiona hii jet, lakini pia inatumika kutambua jet marafiki pamoja na maadui. Hii inaitwa Friend of Foe Identification System. Okay, tumeongea mengi sana kuhusu hii jet, lakini jet fighter sio jet fighter kama haina silaha zake za kupigana vita. Okay, na moja ya tofauti kubwa kati ya jet za generation ya 4 na jet za generation ya 5 ni kwamba jet za generation ya 5 silaha zake au makombola ya hizi jet unakuta yanatunzwa ndani ya hizi jet. Yakiwa nje inamaanisha rada zitatumia makombola kuziona hizi jet sehemu ambazo zipo. Na wote tumeona kwenye mwanzo wa hii video design ya nje ya hii jet imedesigniwa kwa ajili ya kuifanya hii jet isionekane kwenye rada kirahisi. Sasa kuweka ya makombola nje inamaanisha itaiexpose kwenye rada. Sasa SU-57 ina milango miwili mikubwa kwa ajili ya kubeba makombola makubwa sana, lakini pia ina milango mingine miwili midogo kwa ajili ya kubeba makombola madogo madogo. Sasa hii jet inaweza ikafanya mashambulizi ya ardhini kwa kutumia mabomu yenye kilo 249, haya ni KAB 250, au aina nyingine ya mabomu ambayo hili la kilo karibia 500, hili ni KAB 500. Lakini kombora lingine ambayo hii jet inaweza ikabeba ni hili laitwa KH-35, hili ni kwa ajili ya kushambulia meli majini. Na aina nyingine ya kombora ambayo hii jet inaweza ikabeba ni hili KH-58 HK, hili ni anti-radiation missile, yani kombora lilotengenezwa kwa ajili ya kushambulia rada za maadui. Aina nyingine ya kombora ambayo hii jet inaweza ikabeba ni hili laitwa KH-59 MK2, hili ni cruise missile. Na nimesikia fununu kuwa wanaitengenezea hii jet aina nyingine kabisa ya kombora ambayo hili linaitwa KH-47M2, hili ni Kinzhal, na hili bana ni kombora la hypersonic. Na hili kombora latengenezwa ili liweze kufit ndani ya hii jet. Nadhani itakuwa ni hatari sana. Sasa kama hii jet inaenda kupigana vita vya angani, kwa mfano na jet zingine kama F-22 Raptor, hii jet itabeba makombora manne ambayo haya ni Beyond Visual Range Air to Air Missile. Na haya makombora bana ni ya masafa marefu, yanaweza kalenga ndege zingine kwa masafa marefu sana. Pia itabeba makombora mengine ya masafa mafupi kwa ajili ya dogfight. Naye sasa atakaa kwenye hii milango midogo ya hii jet. Na SU-57 haiji tu na makombora tu, pia inakuja na hii inaitwa 9A1407AK autocannon ya milimita 30. Hii ni bunduki bana yenye idadi ya marisasi 150 na haya marisasi yana milimita 30. Na hii ni kwa ajili ya hii jet kupigana vita vinaitwa dogfight, yani kama hii jet zikikutana angani na jet zingine inaweza ikatumia marisasi kuangamiza hizi jet. Okay, sasa najua wengi mnasubiri niseme kati ya hii F-22 Raptor na SU-57 FELON ipi ni jet hatari zaidi na ipi kama zikikutana zitaweza kushinda hizi vita. Okay, kitu cha kwanza cha kuelewa hapa ni kwamba hizi jeti zimetengenezwa kufanya kazi mbili tofauti. F-22 Raptor hii ni air superiority jet, kwa hiyo inamaanisha hii jet imedesigniwa kupigana vita vya angani, yani kushambulia jeti zingine. Lakini SU-57 bana yenyewe ni multi-role jet. Hii yenyewe imedesigniwa kufanya mashambulizi ya angani, ardhini pamoja na majini. Na ndiyo maana hii SU-57 ni kubwa hata kuliko hii F-22 Raptor, sababu imedesigniwa kubeba makombora makubwa na mazito sana. Na kitu kingine ni kwamba kila nchi iliamua kufocus kwenye teknolojia ambayo inaendana na kanuni zake za kupigana vita. Kwa mfano, Russia wenyewe hawaamini sana kwenye hii stealth technology kama Marekani wanavyoamini. Na hii ndio maana utaiona hii F-22 Raptor iko vizuri sana kwenye stealth technology kuliko hii jet ya SU-57. Lakini Warusi wanaamini sana kwenye maneuverability na uwezo mkubwa wa engine, na ndio maana utaiona hii jet inakuja na engine zenye nguvu sana kuliko hii F-22 Raptor. Kwa hiyo kwa mfano hizi jet zikikutana kwenye vita za angani, hii F-22 Raptor itajaribu sana kuilenga hii jet ya SU-57 ikiwa mbali sana, yani kuilenga kutokea hale. Na kwa mfano ikifanikiwa inaweza ikailipua hii jet.
Lakini hii SU-57 ikaribia kuisogelea hii jet ya F-22 Raptor, hapo ndio itakuwa mwisho wake, sababu hii jet kwenye dogfight, yani vita vya karibu karibu vya jet hapo, hii jet iko vizuri zaidi kuliko hii F-22 Raptor, kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kumanuva na kukwepa makombola ambayo hii F-22 Raptor itakuwa inayarusha. Lakini pia kwa kutumia hii sensor ya ISRT ambayo itatrack joto la hii jet, inaweza ikaisambaratisha hii jet haraka sana. Lakini shida ambayo mimi naiona ni kwamba hii F-22 Raptor zipo nyingi sana kuliko hii SU-57. Hizi F-22 Raptor zinakadiriwa kuwa zipo 180, huku hizi SU-57 ziko 16, na hizi F-22 Raptor zimeshapigana vita nyingi sana. Kwa hiyo experience yake inaweza ikaisaidia kushinda vita. Na hii SU-57 ndio kwanza tumeiona kwenye hii vita vya Ukraine zikifanya mashambulizi. Kwa hiyo idadi pamoja na uzoefu wa F-22 Raptor unaweza ukaifanya kuwa kinara. Labda tutakuja tena kutengeneza video nyingine hizi SU-57 zikitengenezwa kwa wingi sana miaka ijayo, hatujui ni lini. Yeah, asante sana kuangalia hii video. Kama umeangalia hii video mpaka mwisho, niseme tu asante. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kutupia like. Hii video nimeandaa kwa muda mrefu sana.